Mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto analenga kuweza kumaliza chama cha Jubilee na vilevile kumaliza muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na kiongozi huyu ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo, ambapo amekuwa eneo bunge la Budalangi kule kaunti ya Busia. Aidha, Raila amefunguka na kuweka wazi kwamba serikali ya Rais William Ruto inalenga kumaliza muungano wa Azimio la Umoja, na akisema kwamba kwa lengo la kuweza kuwafurusha wale ambao ni Jeremiah Kioni na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye chama cha Jubilee ni njama ambayo imepangwa na Rais William Samoei Ruto. Na Raila amemtumia Ruto onyo kali akisema kwamba akijaribu kucheza na chama cha Azimio la Umoja ama muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla, basi atakabiliana na yeye vilivyo. Vilevile Raila anasema kwamba Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta ama Rais Uhuru Kenyatta hana makosa yoyote na mbona Rais wa sasa William Samoei Ruto anamuinda? Pia Raila ameweza kumshutumu Rais wa sasa William Samoei Ruto akisema kwamba Ruto anaongeza gharama ya maisha kwa kupandisha bei ya bidhaa na vilevile kuweza kuwalazimisha Wakenya kulipa ushuru wa 3% ili kuweza kugharamia nyumba za bei nafuu. Raila anasema kwamba kila Mkenya ana nyumba yake na Mkenya ama kila Mkenya anafaa kuweza kuamua endapo atalipa ushuru huo kwa hiari yake, bali sio kuweza kulazimishwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.